Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ Naseeb Junior wameweza kumtumia video hii Diamond akiwa Naseeb Junior akiwa anaimba huku anafurahi kabisa. Hii ikiashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ wana jambo lao, au sio? Lakini pia inaonyesha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa baada ya muda mrefu sana tunaona hatimaye anarekodi video ikimuonyesha akiwa katika furaha, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba yupo katika furaha kweli kweli, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameamua sasa kumtumia Diamond video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anaimba. Sasa hii inaweza kusema kwamba ni furaha kwa sababu familia hii kwa muda kidogo tunaona hakuna mwendelezo wa kitu chochote kwamba Diamond pamoja na Tanasha hawana mahusiano mazuri, na naweza kusema kwa ufupi tu ni kwamba Tanasha ameonekana akiwa na Nigeria, lakini hiyo sio kesi kwa sababu mwisho wa siku baba tabaki kuwa baba na mama tabaki kuwa mama. Sasa tunaambiwa kwamba kwa kipindi hiki tunaona Tanasha ameamua sasa kuja kumweka kindakindaki mtoto wake kupitia kurasa zake za Instagram, na tunaona hata team Tanasha waweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior. Of course ilikuwa ni Insta story, lakini baada ya hapo tukaona Insta story zikaweza kuyeyuka, lakini kwa kipindi hiki tunaona hata pia Team Zari, no, Mama Dangote ameonyesha kabisa kwamba anatamani sana kumuona mjukuu wake. Tunaona hizi video zinamuonyesha akiwa anaimba Naseeb Junior. Naweza kusema kwamba ni moja ya vitu ambavyo naweza kusema kwamba kwa mwaka huu mwaka umeanza vizuri kabisa, Naseeb Junior ameanza kuongea na vitu kama hivyo, na tunaona ameonekana kabisa kwamba end of the day atakuja kuwa moja ya msanii mkubwa sana, au sio? Lakini ukiachilia mbali na hivyo, ni kwamba Diamond atafanyaje baada ya kusikia mtoto wake ameongea? Cha kwanza pengine atatamani kumuona, lakini pia kuongea naye kwenye simu, kuzungumza naye, lakini mwisho wa siku pengine hata kuonana naye. Kama unavyoona anavyoenda kule South Africa, pengine inawezekana Diamond anaweza akachukua jukumu la kwenda kukutana na mtoto wake, kwa sababu tunaona huyu attention imekuwa kubwa sana katika familia ya WCB, ambapo tunaona anapigiwa upatu kweli kweli, watu wanamzungumzia mema, wanamnenea mema, au sio? Lakini pia tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch anapongezwa kwa kuweza kukuza kijana na pia kuweza kufikia hatua hii ya kuweza kuongea, na ni kitu kizuri zaidi. Lakini tunaona comment mmoja kaandika welcome back at Z, we love you Mama NJ, manake anakaribishwa pia Tanasha kuelekea Tanzania kwenda kuonana na Simba. Mwingine sema the one and only king Naseeb Junior, bingo bingo and bingo was his name, au sio? Mwingine akaandika like father like son, kwamba kama baba kama mtoto, au sio? Tunaona mwingine akasema copy ya babake, mwingine sema anataka okay, kwa wengine wameweka hapa comment zao fresh kabisa. Lakini pia tunaona comment post nyingine tunaona alivyokuwa anamuita mama yake na vitu kama hivyo. Mmoja akaandika mtoto cute, such cute. Wengine wameweka hapa ma emoji ya kopa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuwa na comment nyingi sana, lakini naweza kusema kwamba Diamond amefurahi kweli kweli kumuona. Diamond amefurahi kumuona Naseeb Junior, na inawezekana kabisa kwamba hii ikawa ni moja ya chachu ya wawili hawa kukutana, au sio? Tunaona Naseeb Junior yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba yuko na furaha, yuko na mamake, yuko happy, yuko anacheza vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ana kidogo amekuwa. Kwa hiyo ule umri wa kuelekea shule.
unakaribia. Kwa hiyo Diamond anaambiwa kabisa kwamba ajaribu kuangalia ni jinsi gani anaweza kufanya ili aweze kumchukua Naseeb Junior, au sio? Lakini tunaona malezi ya Tanasha yako vizuri kabisa. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior hata siku za nyuma kidogo Uncle Shamte aliweza kuposti video, au sio? Na tunaona alivyoposti hiyo video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa kwenye swimming pool. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba they still love him and they respect him, yeah, kwa sababu kwa kweli anahitaji pengine upendo wa baba na mama, au sio? Lakini sasa tunaona Diamond Platnumz nadhani hapa ndio tutakapoona tambo zake sasa za kuweza kukutana na Naseeb Junior, kwa sababu tunakumbuka aliwahi kufanya kufuru, naweza kusema alichukua private jet, aliweza kuchukua private jet mpaka Kenya na akaonana na mtoto wake tu. Yani aliweza kuchukua tu private jet kwenda Kenya tu kwenda kuonana na mtoto wake tu, au sio? Na tunaona kwenye hii private jet tunaona alikuwa ameambatana na kaka yake Romy Jons, lakini baada ya hapo alivyoshuka tu Kenya wakakutana pale Tanasha pamoja na mtoto wake, na baada ya hapo akambeba mtoto wakazungumza. Ilikuwa ni mwaka jana, lakini kwa kuwa mwaka huu amekuwa na sasa hivi anaweza kuongea, maana ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond pia akaelekea kule tena Kenya kwa ajili tu ya kwenda kuonana na mtoto wake, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anataka pengine kuweza kuonyesha upendo wa dhati, mtoto amfahamu kwamba yeye ni baba na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona hata Mama Dangote inawezekana ana push swala hili liweze kuwa serious kidogo, na pia Diamond kuweza ku make things clear, lakini pia tunaona kuweza kuwaweka hawa waweze kuwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana kwa sasa hivi kwa hizo video chache ambazo zimeonekana, ingawa katika ukurasa wake wa Instagram Naseeb Junior tunaona hakuna kitu chochote ambacho kimepostiwa. Tunaona tu kwenye fan page, lakini kwenye page yake tunaona hakuna chochote ambacho kimeweza kupostiwa, na tunaona comment zilikuwa nyingi sana kwenye fan page yake. Mmoja akisema Mondi, hii ni copy yako kabisa. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Lakini mwingine akamwambia kabisa Tanasha, take good care of your son, he is genius, I can see his potential, he is a star, au sio? Yani yeye ni star, ni star mkubwa sana. Mwingine akaandika there was a dog and Bingo was his name, oh Bingo au sio? Yeah. Kwa hiyo mmoja kaandika jamani, je, huu wimbo wa Kimanyema au Kiluguru? Au sio? Haya, kwa hiyo safi, mwingine sema safi, kachukua sauti ya mama, very clear voice, great future. Yeah, kwa hiyo wengine wanamuombea baraka baadaye aje kuwa mwanamuziki mzuri sana. So drop comment yako na pia usahau kusubscribe.